Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Dai bwana, poa sana.
Mambo yanaenda?
Kila kitu kiko sawa tu.
Naona uko sawa kabisa bwana Cholo.
Alhamdulillah, mimi niko fresh kabisa.
Tangu sikie uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unakucheza dabi, umejisikiaje kwa taarifa hii?
Mimi sijashtuka kwa sababu nilitegemea vitu kama hivyo lazima kitatokea, kwa sababu kama Benjamin Mkapa hutumiki, maana yake lazima ungetumika uwanja tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama tungeenda Chamazi nisingeshtuka, kama ingekuwa KMC nisingeshtuka. Pia na Meja Jenerali Isamuhyo sijashtuka kwa sababu ndio uwanja wa nyumbani wa Simba Sports na wao ndio wenyeji. Kwa hiyo haikuwa taarifa kubwa kama watu walivyoichukulia.
Kwa hiyo nyinyi mmepokeaje taarifa hii?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu ndio uwanja wa nyumbani na ni uwanja ambao tuna rekodi nao na tuna rekodi nao nzuri sana. Kwa hiyo sisi naamini kabisa labda wakuvunja hiyo rekodi ndio kawaida ya Yanga Afrika kwa mara ya kwanza.
Kwanza ni uwanja wa jeshi.
Yeah, of course ni uwanja wa jeshi.
Nasikia kuna mlango mmoja kwa kuingilia tu.
Na ndio maana unaitwa Meja Jenerali Isamuhyo kwa sababu huyo meja ni mwanajeshi. Maana yake kwa hiyo kwa swala la ulinzi pale na usalama hilo halina tatizo.
Halina tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo mnajiamini kabisa kwenda kucheza dhidi ya Young Africans katika uwanja ule wa Meja Isamuhyo.
Yeah, kwa sababu tumeshacheza mpaka Lake Tanganyika, tumeshakutana na Yanga hawa hawa. Lake Tanganyika bana, Yanga alipasuka 1-0 Tadeo Lwanga. Sasa Lake Tanganyika na Meja Jenerali Isamuhyo upi uwanja mzuri? Watakaofanikiwa kuingia, watakaofanikiwa kuingia ndo wao wao, lakini kwanza ni alama tatu. Kwa hiyo kwa Meja Jenerali Isamuhyo mimi sina doubt yoyote.
Mmechagua uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo kutafuta alama tatu ama kuna kitu kingine ambacho nyinyi mnakitafuta?
Kwanza ni alama tatu kwa sababu unajua dabi zamani tulikuwa tunacheza kwa ajili ya nani amfunge mwenzake basi. Yaani wewe uangalie kwanza pointi. Tunaangalia ile heshima, lakini kwa tulipofikia huu msimu ili Simba arudishe ile heshima yake, kwanza alama tatu.
Rudi nyuma.
Alama tatu kwa maana kwanza atakuwa ameshinda mechi kwa sababu tumeshapoteza mechi 6 mfululizo, mechi iliyoisha tumedraw, bado hatujamfunga Yanga, tuna loto na kumfunga. Pili, tunahitaji kupata alama tatu kwa ajili ya kupunguza gap na Young Africa ambaye ndio mpinzani wetu kwenye kuwania ubingwa msimu huu. Kwa hiyo tunalazimika sisi kupata alama tatu kwanza. Hataki kumwangalia mtu yoyote. Nani anataka nini, sijui nani anataka nini, hiyo hakuna. Sisi tunachotaka ni alama tatu. Kwa hiyo tuna uhakika Meja Jenerali Isamuhyo tunaenda kuvuna alama tatu.
Bwana, tumesikia maneno mengi sana mara baada ya uwanja kutangazwa. Tumeshuhudia kwamba watani zenu Young Africans wameonekana kama kushtuka hivi mara baada ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, akiwemo Haji Sunday Manara ameonekana naye kushtushwa akieleza kwamba dabi sasa inaenda kuwa dabi kitu cha kawaida kuhusiana na uwanja ambao unaenda kutumika. Wewe unadhani dabi kuchezwa uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo kuna shida?
Hakuna shida kwa sababu unajua kinacholalamikiwa hapa ni mazoea. Unajua sisi tunakuwa tunakuta yani tayari dabi inachezwa kwenye kiwanja cha taifa. Kabla ya Benjamin William Mkapa dabi ilikuwa inachezwa Uhuru, kama sio Uhuru ilikuwa pale CCM Kirumba Mwanza, ndio viwanja vikubwa. Sasa kwa namna ambavyo tuna nanili siku zinazozidi kwenda, manake kuna mazingira yatabadilika. Umeshanielewa? Kuna siku Simba anaweza akawa na uwanja wake labda watu 10,000, Yanga akawa na uwanja wake labda watu 12,000, maana yake atatumia huo uwanja kufanyaje? Atatumia huo uwanja kucheza mechi zake zote. Kwa mfano, kuna timu kubwa tu barani Afrika sasa hivi inaitwa RS Berkane. RS Berkane wao wana kiwanja kidogo sana kwa capacity ya mashabiki, lakini ndio uwanja ambao wanautumia kwenye mechi zao zote. Umeshanielewa? Yaani kwa mechi zao zote mpaka CAF Champions League wanacheza hapo, Confederation wanacheza hapo. Finali ya CAF Confederation last season na Simba, RS Berkane amecheza kwenye uwanja wake ambao hata mashabiki 10,000 hawafiki. Kama sio 5,000 ni 7,000. Lakini anautumia huo uwanja. Kwa hiyo sisi kwenda Meja Jenerali Isamuhyo tunalalamika kwa sababu ya mazoea, ndio maana tunalalamika. Kwa sababu tumezoea kuona inachezwa Benjamin Mkapa. Lakini pia wanatakiwa pia wakumbuke kwamba Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo. Umeshanielewa? Maana yake huo uwanja hautumiki kwa sasa. Kwa Dar es Salaam uwanja ambao uko available na unaweza kutumika kwa ajili ya dabi kwa sasa ni Azam na Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa Simba itakiwa kuchagua. Amecheza na Azam pale, matokeo kwa mazuri kwa maana alidraw. Kwa na uwanja wake wa nyumbani ambao anautumia kwenye mechi zake nyingine ni huo Meja Jenerali Isamuhyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kutafuta lawama tena kusema kwamba hatufai kucheza pale, maana yake wanalazimisha hii mechi labda ikachezwe wapi. Kama Amani tayari ameshautumia Young Africa kama uwanja wake wa nyumbani. Sasa haiwezekani sisi tupeleke mchezo hapo hapo. Hizo sio principles za games, sio principles za mechi. Yaani haiwezi yani kwamba mpinzani wako alipeleka mechi hapo na wewe unaipeleka mechi hapo hapo, haiwezekani. Umeshanielewa? Sisi hatuwezi kupeleka pale. Kama Yanga aliamua kupeleka pale, Simba ameamua kuipeleka Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuanza kuzoea taratibu. Kuna siku mechi inaweza kachezwa KMC pale.
Umeshanielewa? Kuna siku mechi inaweza kucheza Airtel pale Singida Black Star. Kuna siku dabi inaweza kaenda kuchezwa uwanja wowote, kwa maana kwamba wanatakiwa wasizoee. Na hivi viwanja vinavyozidi kutengenezwa, kuna kiwanja Arusha kinakuja, kuna kiwanja Dodoma. Kwa hiyo unaweza kuta dabi zikaenda kupigwa kwenye viwanja za namna hiyo. Kwa hiyo tuache yale mazoea kuamini kwamba dabi lazima ichezwe Benjamin Mkapa. Ndio hizi kelele ambazo unaziona tu, dabi haiwezi kwenda kupoteza mvuto hata asipoingia mashabiki. Yaani sisi mashabiki tusiingie kabisa inapokutanisha dabi yoyote duniani. Yaani iwe Simba iwe Yanga, Kaizer Chiefs na Orlando, iwe sijui Boca Juniors na River Plate, iwe Wydad na Raja. Yaani hata pasipokuwa shabiki hata mmoja, hiyo mechi heshima yake inabaki kuwa pale pale. Atakayefungwa akafungwa tu siku hiyo.
Bwana, kuna swala la vita ya nje ya uwanja. Hapa nazungumzia kuruka geti, timu fulani imeruka geti imeingia uwanjani, mara nyingine imepita mlango wa nyuma, mara sijui wamebeba basi limebeba mbuzi, mara sio wazee wafupi warefu, na sijui kuna paka sijui alikatiza, sio wamefukiwa.
Naam. Naam.
Mambo yamekuwa mengi sana kwenye swala za dabi. Sasa kuchagua ule uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo, unadhani nini ambacho Simba mmeona mechi yenu ya dabi ichezwe pale? Ni kuepukana na haya mambo ambayo yanajitokeza kwenye dabi zingine, ama kuna kitu kingine ambacho ziada ambacho nyinyi mmekiona mpaka mkachagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo utumike kwa ajili ya mchezo wenu wa dabi dhidi ya Young Africans?
Hakuna sababu yoyote zaidi ya kwamba Simba ule ndio uwanja wake wa nyumbani kwa sasa hivi, kwa sababu Benjamin William Mkapa haitumiki. Hiyo ndio sababu ya msingi kabisa. Sasa ukitaka sababu zingine za kufikirika ambazo watu sasa wanafikiria, inawezekana pia hiyo ikawa sababu, lakini nikwambie,
Lakini Cholo, macho yako tu yanaongea bwana.
unajua nikwambie tu ukweli.
Hebu funguka Cholo, usifiche fiche Cholo bwana.
Mimi nikwambie ukweli, inapokuja swala la football, yani watu wanaweza kufanya chochote sehemu yoyote.
Chochote?
Sehemu yoyote. Yani inapokuja swala la mpira, yani mpira, watu wanaweza kufanya kitu chochote sehemu yoyote. Umeshanielewa? Wanao uwezo mashabiki wakafanya hicho ambacho unakisema iko. Si Meja Jenerali Isamuhyo pale, si kuna wanajeshi pale. Mashabiki wanaweza kufanya chochote pale. Kwa hiyo kabla hatujacheza huo mchezo, tusimalize maneno. Mzalamu anasema usinene ukamala. Yaani usimalize maneno. Mashabiki hawanaga akili inapokuja swala la timu zao. Meja Jenerali Isamuhyo pale watasimama makamanda pale, watafanya na mashabiki wanaweza wakafanya majambo hapo hapo. Watu watavunja nazi hapo hapo, watu wanaweza kaenda na mbuzi hapo hapo, wanaweza kufanya kitu chochote.
Bwana, eneo la jeshi lile bwana Cholo.
Ndio nakwambiaje, linapokuja swala la mpira, hatuingizagi masuala ya serikali. Kwa sababu hawavunji sheria za nchi. Kwa sababu mtu akienda na nazi havunji sheria ya nchi. Watu sio wanataka matokeo. Ni chochote kinawezekana kufanya, kwa sababu mimi akivunja nazi kwenye geti pale, nazi inaathiri nini kwenye taifa?
Baadhi ya mashabiki wenzenu wa Simba wamefurahia sana mara baada ya uwanja ule kutangazwa kwamba utumike kwenye mchezo wa dabi, wakiamini kwamba safari hii masuala ya nje ya uwanja yale, sio timu imeruka ukuta, sio walipita mlango wa waandishi wa habari, sio walikaa kwenye chumba cha waandishi wa habari, mambo yale wanaamini hayatakuwepo kwenye mchezo wa dabi wa Mei 3. Kwa upande wako unalizungumziaje swala hili?
Na ndio maana nimesema kwamba tusinene tukamala, yani tusiongee sana tukamaliza. Tusubiri kwanza mchezo ufike, kwa sababu wakati wewe unaliwaza hili, kuna wengine wanawaza hili. Japo sisi kama mashabiki tunaamini pale kuna vitu vitapungua, kwa sababu Benjamin William Mkapa pale kuna kitu kinaitwa mazoea. Umeshanielewa? Tofauti na Meja Jenerali Isamuhyo, kwa sababu hata uharibifu pale huwezi ukatokea kirahisi, kwa sababu wewe uwanja wenyewe unatengenezwa na jeshi. Umeshanielewa? Kwa hiyo hata ulinzi wake utakuwa mkubwa tofauti na viwanja vingine. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tunafurahia kama mashabiki, kwa sababu tunaamini tutatumia kama njia, tutatumia moja kama, lakini bado hiyo haiwezi kufanya mtu asipate matokeo, kwa sababu kama huna timu bora, blaza, hata ukiroga utafungwa tu. Umeshanielewa? Kwa sababu kama kuroga, watu walikuwa wanatumia uwanja Sumbawanga kule. Nakumbuka Prison alitumia uwanja akiwa Sumbawanga, lakini alishindwa kufanya chochote. Tunaenda Nigeria siku hizi, sio na timu za Nigeria tunazifunga na ndo wanasifika kwa uchawi. Kwa masuala ya uchawi mimi siamini sana. Kwanza naamini kwenye quality, kwa sababu naamini dabi hii inaenda kukutanisha timu ambazo hazijaachana safari hii. Ni timu ambazo karibia sehemu nyingi zinafanana. Kwa hiyo dakika 90 zinaenda kuamua kwanza kiwanjani kabla kufikiria mambo ya ushirikina. Naamini anaweza kupungua, lakini kwanza kiwanjani, ambapo naamini kiwanjani karibia kila eneo wanafanana Simba na Yanga. Kwa hiyo naenda kushuhudia dabi nzuri sana Meja Jenerali Isamuhyo.
Bwana, sasa tuangalie matokeo baada ya dabi, kwa maana ndani ya dakika 90. Ikitokea kwa mfano nyinyi Simba mmepoteza mbele ya Young Africans, pale pale Meja Jenerali Isamuhyo imefungwa dhidi ya Young Africans, itakuwa sasa pengine tunaweza kusema mara ya saba sasa, ukiachana na raundi ya kwanza ambayo mlitoa sare.
Naam.
Lawama zenu nyinyi mtamwelekeza nani? Mangungu, Lefa au uongozi wa klabu ya Simba kuchagua uwanja ule kucheza dabi?
Mimi niwe mkweli tu, mpaka sasa hivi tunaingia kwenye hii dabi bado favorite ni Young Africa. Yaani mimi ni Simba Sports Club nikizungumza kimchezo, kwa maana anaingia kama favorite ni Young Africa.
Hebu eleweka maneno yako, maanake wewe unaipatia upatu Yanga ikapata matokeo.
Sipatii upatu, nazungumza uhalisia kwamba anaenda kama timu namba 1.
Kwa hiyo mmeenda kama underdog.
Yaani anaenda timu mbili pale.
Nyinyi ni underdog.
Sio underdog. Simba hiyo si ndio maana imeitwa dabi. Imeitwa dabi kwa maana inakutanisha timu kubwa mbili kwenye hiyo nchi. Umeshanielewa? Ya, hizo ni timu kubwa mbili ambazo hizo timu sasa hivi zote ziko kwenye ubora wake. Lakini ukweli ni kwamba, ukweli mchungu ni kwamba bado Yanga anaenda kama timu namba 1. Kwa sababu kwenye mechi 7 zilizopita Simba amedraw mara hiyo mara moja tu, mara 6 zote ameshinda Young Africa. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye mechi kama hiyo unaenda kwa yani Simba aende kama ndo timu namba 1. Kwa hiyo bado Simba anaenda kama timu namba 2. Umeshanielewa? Japokuwa kwenye ubora hizi timu sasa hivi zinafanana kwamba yote anaweza kumfunga mwenzie. Kwa hiyo kama inaenda kwa Yanga, kama anaenda kama namba 1, maana yake mentality, yani kwenye akili zao wanaamini bado wanayo nafasi ya kumfunga Simba. Na bado Simba sisi hatuna ile imani ya moja kwa moja kwamba tuna uwezo wa kumfunga Yanga kwa sababu hatujafanya hivyo kwenye zaidi ya msimu huu, msimu wa 3 sasa. Hatujafanya hivyo. Ili tuanze kusema kwamba tunao uwezo wa kumfunga Young Africa, manake mechi lazima tukashinde kwanza. Sio tukatoe draw. Kwa hiyo tukifungwa bado tunaendeleza uteja. Ila tukishinda tutakuwa tumeuvua uteja, sasa tunaanza kumtafuta yeye, kujaribu kuzitafuta zile mara 6 ambazo alitufunga. Lakini ukweli kabisa kwamba kwenye hii mechi Simba anaenda kama na timu namba 2 na Yanga anaenda timu kama naenda timu namba 1. Kwenye timu ambazo zinajiamini, hata mashabiki wake ambao wanajiamini kwenye hii mechi, Yanga wanajiamini kuliko Simba.
Kwa nini Young Africans wajiamini kuliko Simba ili hali nyinyi tunawasikia kina Libasse Gueye, akina Ino Leomba, Kratos Totachama, Mwamba Lusaka, tunasikia akina Selemani Mwalimu Sele, yeye kila mechi akiingizwa anaweka tu, kule Zanzibar alishaweka. Nyinyi mnaenda kwa hofu kwa nini wakati mna wachezaji wenye quality kubwa, na ukiangalia Mudathir haya tayari amefungiwa mechi hiyo atacheza,
Ni kama nilivyokuambia tu kwamba ukweli ni kwamba Young Africa wao wanakwenda kwa sababu tayari yani mindset zao wanajua kabisa kwamba
au kwa sababu ya kitete kufungwa mara sita mfululizo?
of course, yani kwenye mpira ndio huko hivyo.
Kwa hiyo nyinyi rekodi ya sita bila kufungwa mara sita mfululizo na vipigo ambavyo Young Africans vimevitoa kwa Mbeya City, kwa JKT ndio vinawafanya mwanze kuwa na kitete kuelekea mchezo wa dabi,
Kuna muda unaweza kuwa na hapana, yani sisi hatufikirii timu nyingine.
au mnaogopa zile tano zile zikarudi tena? Naona Cholo unashinda mpaka kuongea. Una pressure kubwa ya dabi.
Unanikatisha mwandishi. Unajua Mnyasa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani ukweli kwenye mpira iko hivi. Umeona pale Spain pale. Real Madrid anateseka sana Barcelona. Kwa nini anateseka sana na Real Madrid? Ukumbuke kabisa eneo lake la ushambuliaji ana Vinicius, ana Mbappe, ana Jude Bellingham, umeshanielewa? Lakini kwa nini anasumbuka? Kwa sababu tayari wameshafungwa mara 4 mfululizo kama sio mara 5. Maana yake mentality, yani Barcelona wamesha set mind zao kwamba sisi Madrid hatuwezi. Yaani haiwe sisi hatuwezi, wawe wazuri wawe wabaya hatuwezi. Na iko kitu ndo ambacho Yanga wanacho. Kwa hiyo Yanga kuna muda wanakwenda na ile spirit tu kwamba sisi hawa hatufungi. Ya, tunajua hawa wazuri kuliko sisi, wana wataalamu wengi kuliko sisi, lakini hawatufungi. Wakienda na hiyo mentality mpira wake unakuwa mgumu sana.
Kwa hiyo Cholo anamuogopa Boka.
Yaani siogopi. Yaani mimi nakuelezea football. Sasa ukianza kusema labda naogopa, sio naogopa, nimekwambia uhalisia. Ukitaka nizungumze ushabiki, nitasema mimi vitu ambavyo havipo.
Kwa hiyo wewe unaungana na mashabiki wa Young Africans kusema kwamba safari hii pale Meja Isamuhyo hapeleweki.
Yaani sio Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ingechezwa popote. Si unanielewa Mnyasa hapa labda nikizungumza.
Maana mechi ya Zanzibar ile mliongea mapema sana kwamba mnaenda kuwafunga Young Africans.
Yaani nimekwambiaje? Hii ni mechi kama mechi nyingine. Umeshanielewa? Ni mechi ambayo ila tu ina pressure yake kwa sababu inakutanisha timu mbili mafahali katika hili taifa. Pili ni mechi ambayo inaenda kuamua mustakabali wa nani anaweza kuwa bingwa na nani anaweza asiwe. Umeshanielewa? Tatu ni mechi ambayo Simba anatakiwa kwenda kuvua uteja. Umeshanielewa kwa Yanga. Yaani ukweli ni kwamba Simba anataka kwenda kuvua uteja. Yaani mimi nisiwe mnafiki kwamba sina furaha ya kusema kwamba labda Simba akidraw hiyo mechi mimi nitafurahi au Simba akifungwa hiyo mechi mimi nitakuwa sawa. Siwezi kuwa sawa kwa sababu tumeshapoteza mechi 6 mfululizo. Alafu mechi ya 7 tumeenda kudraw. Manake anaenda kama timu namba 1 kwenye huo mpambano ni yule ambaye anamfunga mwenzie mara nyingi. Umeshanielewa? Lakini kija kwenye ubora sasa, namna timu zinavyocheza kwa sasa hivi Simba anacheza vizuri kuliko Yanga. Lakini bado inatutisha sisi kama mashabiki kwamba Yanga bado anafunga magoli kuliko Simba. Umeshanielewa? Na ili mechi iamulike kwa dakika 90, lazima mmoja ashinde huo mchezo. Unashindaje? Lazima utumbukize mpira kwenye wavu. Ukiangalia na Yanga ameshinda magoli mengi kuliko Simba. Ukiangalia hata namna ratio kwenye namna kupata magoli, Simba anafunga magoli machache sana. Mpaka nafikiri msimu huu Simba mtu ambaye amemfunga goli nyingi, nafikiri ameshinda goli 3 kama sio 4 kwenye mechi zote. Umeshanielewa? Yaani goli zake 2 1 2 1. Pia tunaruhusu sisi magoli. Yaani kwamba zile clean sheet haziko nyingi, tunaruhusu sana magoli. Kwa hiyo bado kuna ile hofu ya kuona kwamba Yanga anaweza kufanya chochote, kwa sababu hii mechi sio mechi ya mtu anaweza kwenda kuchukulia poa kwamba akasema bwana mimi niacha nifungwe. Umeshanielewa? Nazungumza ule uhalisia kwamba Simba anacheza vizuri. Simba ana timu nzuri sasa hivi na amejipata. Lakini tukienda kwenye hii mechi nani anaenda kama favorite? Manake Yanga anaenda kama favorite afu anafuata Simba.
Kwa maana lazima Simba ashinde huu mchezo. Ikitokea Yanga amemfunga Simba haiwezi kuwa story. Tunarudi pale pale kwamba mbona alifungwa mara sita. Na hii niwaambie tu mashabiki wa Simba Sports Club na viongozi, kama tunaenda kupoteza huu mchezo, niamini mimi Simba ndio inaenda kudrop kabisa huu msimu, anaenda kumaliza vibaya tena huu msimu kama tutapoteza hiyo mechi. Namna pressure ambayo itatuingia sisi mashabiki na wachezaji mpaka viongozi, mambo yanaenda kutokea hapa, itakuwa ni vurugu, tunaenda ku drop tena. Utashangaa tumeanza kudraw, tutafungwa tena, tunafanya msimu unaisha, unashangaa Yanga tena amechukua, amekuwa bingwa na Simba ameanza nafasi ya pili, kitu ambacho tumeshafanya misimu zaidi ya minne huko nyuma, huu msimu wa tano. Kwa hiyo iwe isiwe, Simba anatakiwa kwamba tujue kabisa kwamba mindset za Yanga sasa hizi wamesha seti kwamba sisi hatutaki kufungwa kwa namna yoyote, bora tu draw kuliko tufanyeje, tufungwe. Sisi tunachokitaka ni matokeo aina hii moja, tunatakiwa tushinde huu mchezo.